Tabora, karibu Toronto.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha.
Halmashauri ya wilaya ya Igunga kwa mwaka wa fedha 22/23 ilipokea fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati ya kijiji ambayo ujenzi wake ulianzishwa kwa nguvu za wananchi mwaka 2008. Fedha hizo zilipokelewa kupitia akaunti ya zahanati mama ya kijiji cha Bukoko kwa lengo la kukamilisha zahanati na miundombinu yake kwa mfumo wa force account. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, aidha kijiji kilipokea shilingi milioni 2 kutoka mfuko wa jimbo ikiwa na lengo la kukamilisha zahanati, fedha ambazo mpaka sasa hazijatumika na tumezielekeza kwa ajili ya kununua furniture. Wananchi wa Ipumbulya, kwa heshima kubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati yetu. Pia tunakushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Balozi Batilda Burian kwa kuendelea kutuongoza vizuri katika mkoa wetu wa Tabora.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha.
Tumekagua pia sekta ya afya, na sisi kama mkoa tulipata bilioni 6 na milioni 800, wakati ambapo bilioni 3 na milioni 800 ni kwa ajili ya ujenzi wa majengo ikiwemo vituo vya afya, zahanati, lakini pia hospitali zetu za wilaya. Lakini pia tumepata fedha kwa ajili bilioni 3 kwa ajili ya vifaa tiba. Na vyote hivi tunahakikisha kwamba hospitali zinapokamilika zinaenda vizuri.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha.
Kwa Mheshimiwa Rais mimi natoa shukrani tu, ametuletea mada mzuri na uongozi wote umeshiriki kutukabidhi kama zahanati yetu hii. Tukipata huduma na madawa kiletwa hapa hospitalini kwetu hapa na wahudumu wazuri, tutakuwa tumefanikiwa. Ombi langu naomba tu huduma iendelee, madawa tuletee na wahudumu watuletee ili kusudi tupate msaada zaidi.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha.
Kwa sababu tumegundua serikali inapeleka fedha nyingi sana kwenye ngazi ya kata, mabilioni. Lakini sasa ukiweza kuzitrack zile, utaweza kuona juhudi kubwa ambazo serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inafanya juhudi kubwa sana za kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa sana kwa maana ya jitihada za serikali, na sisi tupongeze sana kata hii kwa jinsi inavyosimamia miradi ya maendeleo. Nashukuru sana.
Hii zahanati ilianza kwa ujenzi wa nguvu za wananchi, lakini vile vile baadaye serikali ilipofika kwenye level ya boma tukapeleka maombi, serikali ikatuwezesha shilingi milioni 50, lakini vile vile mfuko wa jimbo nao ulichangia milioni 2. Kwa hiyo yote kwa pamoja zahanati ile imekamilika, na kwenye bajeti ya mwaka huu wa 2023-24 kuna shilingi milioni 50 kwa ajili ya upatikanaji wa vifaa. Kwa vifaa vitakuja, vitakavyokuja tu vifaa, zahanati ile itafunguliwa. Na wataalamu pia, serikali tunaishukuru serikali kwa kutuletea wataalamu kwenye hii sekta ya afya, lakini kwenye zahanati yetu ile tumepanga kwamba tutawachukua wataalamu kwenye zahanati nyingine ambazo ziko karibu na tutaweka pale kwa ajili ya kuanza kutoa huduma.
Kwa kauli moja tunasema tumefika, tumekagua na kujiridhisha.
Kikubwa ambacho ninaweza nikasisitiza kwa timu za usimamizi wa huduma za afya ngazi ya halmashauri, kwanza kabisa ni kuendelea kuboresha miundombinu ya afya, kwa maana ya kwamba maboresho makubwa yamefanyika katika sekta ya afya, lakini na sisi kama wasimamizi wakuu tuna wajibu sasa wa kuangalia ni namna gani zahanati hizi, vituo vya afya lakini na hospitali zinaweza sasa kuwa na mifumo mizuri ya ukusanyaji wa mapato, kwa sababu ukusanyaji wa mapato ndio kila kitu katika sekta ya afya. Kwa hivi niwaombe timu zetu za usimamizi huduma za afya za halmashauri kuendelea na ufungaji wa mifumo wa ukusanyaji wa mapato katika vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini kingine ni kuzisimamia sasa miundombinu hizi ambazo tunaendelea kujengewa, waendelee kuzisimamia vizuri pamoja na kuzitunza ili sasa tuweze kufikia adhima ya serikali ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinasogea kwa wananchi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.